Wawapiganie na ikimpendeza basi warudi na alama tatu muhimu. Hivyo ndivyo ambavyo amezungumza, lakini mimi nimezungumza machache, mengi haya hapa ambayo ameyazungumza yeye mwenyewe Engineer Hersi Said.
Safari ya kwenda Kongo ndio inaanza leo. Tumwombe Mwenyezi Mungu tuende salama, tuende tukaipigania timu yetu. Najua ni muhimu kupata matokeo katika mchezo huo, na viongozi wanakwenda, wachezaji, technical staff kwa ajili ya kuhakikisha tunaenda kupigania timu yetu na kutafuta matokeo. Tuombeeni Mungu, na wale ambao wako barabarani tuombe Mungu afike salama na aweze pia kurudi salama, lakini kimpendeza Mwenyezi Mungu basi turudi na points 3.
Hii ilikuwa mapema kabisa wakati Yanga ndio wanaianza safari kuelekea kule Lubumbashi na hatimaye wametoa taarifa ya kufika. Sasa wakati anayazungumza haya, nakumbuka kwenye kitabu ama vitabu vya dini imeandikwa kwamba amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Lakini pia kwa upande mwingine imeandikwa ya kwamba nisaidie, jisaidie nikusaidie. Hayo ni maneno matakatifu ambayo yapo kwenye vitabu. Hayajaandikwa ili tusome kama hadithi, yameandikwa ili tuyafanyie kazi. Sasa nimeona pia ukiondoa alhamdulillah za Ali Kamwe, sasa hivi Engineer Hersi Said anasema ikimpendeza Mungu basi warudi na alama tatu muhimu, lakini bila jitihada itakuwa ni kazi bure. Evans, kwa jinsi ambavyo unaona sasa wameamua kumgeukia Mungu pia, kwani kuna shida?
Hakuna shida. Unajua kikubwa ni wameamini, yani kwamba huenda kuna vitu tulikuwa tunafanya havitokei ni kwa sababu kuna njia tulikuwa tunaisahau, ila sasa hivi kwa hicho wanachokipitia naamini kinawakumbusha kwamba sio sisi tu ambao tunaweza kufanyikisha ili kitu. Kuna mtu inabidi pia tumshirikishe. Tunamshirikisha nani? Tumshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo anayejua sasa, baadaye na kesho. Jana tayari watu tumeimaliza, ila baadaye hakuna anayejua, kesho hakuna anayejua, na siku zinazofuata. Kwa hiyo huenda kile ambacho ametupangia yeye ndo anakijua, na ndio maana watu waamua kurudi kwenye njia hiyo. Ila kikubwa, kama utashindwa kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya, kutimiza wajibu wako, na kwenyewe ni kosa, kwa sababu usipotimiza wajibu kwenye upande wa maandiko ni dhambi. Kwa hiyo inatakiwa watu pia watimize wajibu wao. Mwalimu, timiza wajibu wako, viongozi timizeni wajibu wenu, wachezaji kutimiza wajibu wao. Ila kwenye mchezo wa mpira wa miguu pia hata watu wengine wanaomba kama wewe ambavyo unaomba. Kikubwa ni maandalizi ya timu yako yamefikia kwenye level gani, wachezaji wako wako tayari kupambana, morali iko juu, au ndo tunasema tunamtegemea Mungu alafu tumekaa? Kwa sababu wanasema huwezi kuomba mke mzuri umekaa ndani, hawezi kukufuata, toka nje, nenda kakutane na watu.
Kamtafute.
Yani huwezi omba mke mzuri uko ndani, hakuna mwanamke atakuja kugongea mlango kwamba mimi nimekuja nimeitwa. Toka nje, nenda akatafute, utakutana naye. Kwa hiyo lazima watu watoke, wajitoe kiwanjani dakika zote 90 kuhakikisha wanaipambania nembo ya club. Tunahitaji matokeo, tunahitaji kupata alama tatu, tunahitaji kwenda kucheza robo finali, tuna matarajio ya kucheza nusu finali. Tunachezaje nusu finali kama wachezaji hatujitumi? Tunachezaje nusu finali kama kumekuwa kuna makundi? Viongozi wazungumze kitu chao, wachezaji wazungumze kitu chao, benchi la ufundi la wenyewe lazungumza kitu chake. Lazima watu wote wawe kitu kimoja kama wanahitaji kufanikisha hichi kitu na wanataka kuona timu yao inafanikiwa. Na mchezo ambao uko mbele yao sio mchezo mrahisi. Yaani ni mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo wa kimaamuzi. Endapo wanafungwa kwenye mchezo huu, unaiona namna ambavyo nafasi yao ndio inazidi kupotea kwenye kina cha maji. Ila wakipata alama tatu, unaona namna gani ambavyo inaweza ikafufua matumaini ya kwenda kupambana kuhakikisha wanatetea alama zilizosalia na kuanza kusubiria kupiga hesabu siku ya mwisho.
Na kama nakumbuka vizuri, walisema kwamba wafungwi na yoyote labda wacheze na malaika. Malaika akashapatikana.
Maneno ya mashabiki, maneno ya mashabiki.
Ni maneno ya mashabiki.
Yes, kuna baadhi
Kwa mashabiki wanatakiwa wajitafakari.
kazi ya mashabiki kushangilia, kuzomea, ndio shughuli yao.
Sasa mashabiki malaika vipi sasa?
Kuna nyimbo ya mtu mmoja inaitwa Nikki Mbishi, inaitwa Maneno ya Mashabiki. Ukipata nafasi isikilize hiyo nyimbo. Hichi ambacho kinatokea ndio utajua mashabiki wanaweza wakazungumza chochote wanachokihitaji.
Tukiachana na maneno ya mashabiki sasa, tukirudi kwenye uhalisia Magunga, kwa namna ambavyo unaona hivi sasa Yanga hata viongozi ukiwafuatilia mazungumzo yao wamekuwa wapole sana, tofauti na nyakati nyingine zote. Bila shaka wana kila sababu ya kuwa wapole, lakini hii kusema tunamwomba Mungu, Mungu atusaidie, itawasaidia kwa namna gani, kwa namna ambavyo unaona mwenendo wao unavyoenda?
Unajua, inawezekana labda hiki ndo kipindi ambacho niseme ili neno linatumika na watu wanalitilia mkazo zaidi, hususan hichi kipindi cha matatizo, lakini hata kipindi ambacho walikuwa wanapita kwenye nyakati nzuri, mi naamini walikuwa wanamshukuru Mungu pia.
Walikuwa wanashukuru pia.
Inawezekana pia watu hata sisi kwenye maisha ya kawaida Jessica, binadamu tunatofautiana. Inawezekana hata mimi inawezekana napita katika vipindi vya faraja, ufanyaji wangu wa ibada ukawa ufanani na kipindi ambacho labda napita kwenye matatizo. Kwa hiyo kila mtu hilo jambo linamtokea na sio kosa pia kumgeukia yule ambaye kila mtu anamwamini, kwa sababu kila mtu ana imani yake, unajua.
Na ndio maana nikaanza kwa kusema amelaaniwa mtegemee mwanadamu.
Yes, lakini jambo la msingi ni kwamba matatizo wakati mwingine na huwa tunaomba tukae nayo mbali, lakini kuna wakati tunakutana na changamoto matatizo, kwa sababu huwa kama ni darasa zuri katika maisha, kwa sababu unapopitia matatizo kwenye vipindi tofauti tofauti vya maisha ni kipindi ambacho unapata ukomavu pia wa kiakili, kwa sababu huwezi kuwa na matatizo tu pasipo kupata njia namna gani ya kutoka kwenye hayo matatizo. Kwa kipindi ambacho unatafuta njia ndio kipindi ambapo unazidi kuwa na ukomavu wa kiakili, ndio kipindi ambacho unazidi kutoka kwenye hatua moja kupiga kuelekea hatua nyingine. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana haya ambayo wanapitia wenyewe wakiangalia na ndani wanajiuliza okay, why, sababu ni nini mpaka haya yote yanatokea? Inawezekana tukawa sisi tunakuwa tunahoji na kutaja sababu tofauti tofauti, lakini pia na wenyewe ndani kama taasisi wakawa na sababu zao binafsi ambao wanajua ni kwa nini haya yanatokea. Kwa hiyo cha msingi ni always wanasema njia ya kutatua matatizo ni watu kukaa pamoja na kuto kuanza kunyoshiana vidole, nani tatizo, nani alisababisha hiki, ni kurekebishana, kwa sababu inawezekana pia katika haya matatizo uongozi pia ukawa umechangia kwa namna moja ama nyingine, wachezaji ama benchi la ufundi. Kwa hiyo kama watakaa sawa na kuangalia namna gani wanaweza kusolve matatizo, inawezekana wakarudi kwenye kile ambacho wanakifanya ama zaidi ya pale ambapo walikuwa wanafanya kwa kipindi cha nyuma.
Ambavyo Yanga imekuwa na matokeo ambayo sio ya kuridhisha sana, pengine inaweza ikaathiri kwa kiasi gani mchezo wao wa siku ya Jumamosi?
Ya, kwanza wenyewe wanaelewa kwamba ni mchezo mgumu. Wanaenda kucheza na TP Mazembe ambayo sio ile ambayo wao waliwahi kwenda kucheza wakashinda away. Wakaja kushinda na nyumbani pia. Ni TP Mazembe ambayo imefanywa maboresho makubwa sana, wachezaji wengi wamebadilika, lakini tunaangalia msimu uliopita walicheza nusu finali na waliondolewa na Ahly kama nitakuwa niko sawa. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba ni timu ambayo imefanywa maboresho makubwa, lakini pia hata ile Yanga ambayo ilikuwa on fire sasa hivi kuna kitu kipo sawa, tumekuwa tukizungumza mara nyingi. Lakini hii trend ambayo Yanga amekuwa nayo hivi karibuni inatia hofu kidogo. Yani performance yao haikupi wewe guarantee ya kusema kwamba huo mchezo wanaweza kaenda wakashinda, wanaweza kaenda wakabisha. Inawezekana kwenda kuamkia hapo gari likawaka, lakini pia kuna ugumu pia kutokana na aina ya timu ambayo wanaenda kucheza nao. TP Mazembe pia wameshinda mechi moja, wamefungwa mechi moja dhidi ya Al Hilal ya Omdurman ambao pia waliwafunga Yanga. Kwa hiyo nao pia watataka kutana hapo na wanajua kwamba ni uwanja wao wa nyumbani. Afrika tunafahamu kwamba advantage kubwa ni kushinda nyumbani. Kwa hiyo wenyewe TP Mazembe watataka kuitumia hiyo advantage kuhakikisha kwamba wanashinda wakiwa nyumbani, kwa sababu wanafahamu ugumu wa kwenda kucheza away, lakini pia wanafahamu wanaenda kucheza na Yanga ambayo imelose mechi nyingi. Kwa hiyo watataka kupata alama tatu. Unajua timu kama ilivyokuwa Yanga haipendezi kuona mechi mbili wamepoteza lakini hawajafunga hata goli moja, lakini wameconcede magoli manne, ni kitu kibaya. Kila mchezaji anahitaji kufanya kitu kuelekea kwenye huo mchezo kuhakikisha kwamba angalau wanafufua matumaini ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na uhitaji wa game na yani unapata shida kuona performance ambayo Yanga wako nayo inawezekana vipi kwa haraka wakatana kwenye huo mchezo na wanaenda kucheza na timu ngumu. Kwa hiyo kama umemsikia vizuri president wao wa klabu ya Yanga Engineer Hersi anasema kama Mungu ikimpendeza, yani wanaona ugumu wa mechi ulivyo na mentality za wachezaji ni kwenda kupambana kwenye huo mchezo. Kwa hiyo wakati mwingine ukienda na pressure ikiwa juu unatoka kwenye reli, unahitaji utulivu. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa kwenda kupambana, lakini wakiwa wanajua kwamba wanaenda kucheza away, wawe na uhitaji wa alama tatu, lakini wanahitaji kuwa na respect na mtu ambaye wanaenda kucheza naye. So to me ni mchezo ambao TP Mazembe anaingia kama favorite. Yani ni mchezo ambao unaona kimzani ukiangalia performance waliokuwa nayo TP Mazembe, lakini pia wachezaji ambao wako nao, na ukiangalia performance ambayo Yanga wako nayo, unaona Yanga anaenda kustruggle kwenye huo mchezo. Inawezekana
Kwani matokeo ambayo waliyopata Yanga msimu uliopita mbele ya TP Mazembe hayawezi kuwa moja kati ya sababu ambayo itakayowapa nguvu?
Ni msimu wa nyuma, achana na huu msimu uliopita. Msimu ambao unazungumzia Mazembe kaishia nusu finali, lakini Yanga alishia robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, ndio. Kuna improvement kubwa imefanyika kwenye kikosi cha TP Mazembe. Kuna wachezaji wengi sana ambao wako pale. Kwa hiyo inawezekana kweli kawa wanakumbuka kwamba misimu miwili nyuma, msimu wa nyuma ule walifungwa dhidi ya Young African, lakini nimekuambia hapa kwamba ile Yanga ni tofauti na Yanga hii na ile TP Mazembe tofauti na TP Mazembe. Ule msimu ambao walitoka kufungwa nje ndani, msimu uliofuata ni msimu jana ambao wametoka kucheza nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Alafu Yanga ambaye ametoka kucheza finali ya CAF Confederation kaishia kwenye robo finali. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba ni kwa namna gani improvement ya haraka haraka imefanyika kwenye kikosi cha TP Mazembe kutoka kucheza CAF Confederation wakapoteza mpaka kwenda kucheza nusu finali ya CAF ya Champions League. Unaona kuna improvement kubwa imefanyika Jessica, lakini pia walitoa sare kwenye mchezo wa kwanza wakiwa pale nyumbani, walienda kufungwa goli 3 huko Cairo na Al Ahly. Kwa hiyo unaelewa kwamba ni kesi ambayo mnaweza mkakaa mkaelewana kwamba TP Mazembe alifungwa kwenye hatua nusu finali dhidi ya Ahly kutokana na ubora ambao wako nao, lakini kwenye mechi ya kwanza walitoa sare. Kwa hiyo mimi ninachokiamini TP Mazembe pia watataka kurevenge, kulipa kile kisasi ambacho walikumbana nacho, lakini uhitaji wao pia kwenye michuano ni mkubwa na wanaelewa fomu ambayo wako nayo Yanga ni ndogo. Tunajua Yanga wataenda kupambana jasho na damu kuhakikisha kwamba wanaweza kupata alama tatu, lakini alama tatu za this time zitakuwa ni ngumu kupatikana. Watahitaji kustruggle zaidi kama watacheza namna ambavyo walicheza kwenye michezo miwili dhidi ya Al Hilal hapa nyumbani na dhidi ya MC Alger kule away. Sioni Yanga ikipata alama tatu Lubumbashi.
Kama watacheza kama walivyocheza michezo ya mwanzo, kwani unaiona dalili ya kucheza kama kweli walivyocheza mwanzo? Makosa yao si wameyatambua, anaweza karudia makosa.
Kwani si walicheza hapa dhidi ya Al Hilal Omdurman?
Kwani makosa yalikuwa yanafanana?
Tena mimi naona hii mechi angalau walicheza vizuri. Hebu nenda kaangalia takwimu kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman, angalau kidogo walikuwa wanatengeneza nafasi, lakini kwenye mchezo dhidi ya MC Alger kule away, hata hiyo kutengeneza nafasi ilikuwa ni shida. Kwa hiyo unaweza ukajielewa, unaweza ukajiuliza timu ambayo ilikuwa inatengeneza nafasi kwenye mchezo wa kwanza inaenda mchezo wa pili haitengenezi nafasi, wamedrop au graph inapungua?
Hapo wanakuwa wameshuka.
Ndio maana nakwambiaje kama
Lakini sasa inategemea pia na mpinzani ambaye unakutana naye anacheza vipi.
Of course, kwani Yanga si
Kwani tunamwangazia tu Yanga peke yake na TP Mazembe tunamwangalia ndio kumlinganisha na namna ambavyo amecheza na michezo mingine. Kwa hiyo performance aliyoionyesha TP Mazembe ukishindanisha na performance ambayo ameonyesha Yanga kwa msimu huu kwenye hii michuano ya kimataifa, ndio unaona ugumu kiasi hicho wa Yanga kupata alama mbele ya Mazembe.
Of course, kwa sababu current performance Yanga amedrop kuliko TP Mazembe, na nimetoka kukuambia hii ni kuanzia hata msimu uliopita. Umeona hao watu kwenye michuano ya CAF Champions League wameishia wapi? Ukiachana na msimu uliopita, angalia huu msimu.
Sisemei hivyo.
Sawa?
Nachosemea ni kwenye mechi mbili ambazo TP Mazembe wamecheza,
Ana alama, TP Mazembe ana alama.
uchezaji wake na uchezaji wa Yanga.
Yes, ndio nakwambiaje? Yani Yanga kwangu mimi sasa hivi current performance ukilinganisha na TP Mazembe kwenye mechi ambazo wamecheza, naiona mechi ngumu kwa Yanga.
Labda niulize kwa mtindo mwingine kwamba kwenye makosa ambayo Yanga wanayafanya kwenye michezo ambayo wameicheza TP Mazembe, unaona nafasi ya TP Mazembe kuweza kuadhibu Yanga kwa makosa ambayo wanayafanya, lakini pia kwa makosa ambayo anayafanya TP Mazembe, unaiona nafasi ya Yanga kuweza kuadhibu kwa namna ambavyo wanacheza?
Yani Jessica, nimekuambia ukiangalia current performance, manake namna ambavyo timu inacheza kwenye hiyo michezo yote ambayo umeizungumzia, Yanga amecheza na TP Mazembe amecheza, sawa? Namweka TP Mazembe ni favorite kuelekea huo mchezo, manake ni kwamba naona kuna uwezekano mkubwa wa TP Mazembe kupata matokeo dhidi ya Yanga kule Lubumbashi kutokana na namna ambavyo TP Mazembe sasa hivi wanacheza na Yanga wanacheza. Au sijajibu swali lako?
Bado hujajibu. Kuna aliyeelewa kati yenu?
Hivi kitu ambacho labda mimi ambacho nimekielewa ni makosa wanayofanya Young Africans, TP Mazembe anaweza akayatumia kupata matokeo, na makosa ya TP ambayo ameyafanya akafungwa, Young Africans hiyo nafasi ya kutumia makosa wanayo na kupata matokeo.
Kuna aliyeelewa ninachomaanisha kwa namna ya uchezaji wao wanavyocheza.
Yes, sasa nimejibu hivi kupitia hiyo current performance.
Mimi sitaki current performance, nataka namna ambavyo TP Mazembe wanacheza na kuweza kuadhibu wapinzani wao wanaocheza nao.
Sasa Jessica, Yanga hii ambayo inacheza Sawe, kutengeneza nafasi imekuwa ni changamoto na kutumia nafasi, sawe. Naizungumzia Yanga ambayo sioni ikienda kutengeneza nafasi tena, na kama zinatengenezwa kuna changamoto kwenye eneo la finishing, sawe. Naizungumzia TP Mazembe ambayo kwa namna ambavyo inacheza ile timu, unaona wana huo uwezo wa kwenda kubishana na Yanga na wakapata matokeo, kwa sababu naona wao wana uwezo mkubwa wa kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza.
Kwa mfano, mtanisamee kwa mfano ambao nitautumia, ni kwa mfano mfano Tabora United walivyokuwa wanacheza, ulikuwa huoni kama wana nafasi ya kwenda kushinda mbele ya Yanga, si ndio?
Okay.
Lakini na walikuwa hawachezi mpira kama hivyo ambavyo labda watu wengine wanataka wacheze au wanafahamu ndio uchezaji mzuri, lakini walikuwa wanaweza kuzitumia nafasi ambazo Yanga wameharibu. Yaani yale makosa ya Yanga walikuwa wanaweza kuyatumia na waliyatumia ipasavyo. Je, TP Mazembe wana usahihi huo katika matumizi ya nafasi na makosa ambayo timu pinzani inafanya?
Ngoja mimi nijaribu kukujibu. Kwanza nianzie kwa wao TP Mazembe. Unajua watu wengi Jessica wanakwambia TP Mazembe wamefanya improvement kubwa kwa maana maboresho kwenye kikosi chao. Lakini mimi nakwambia hapana, kwa sababu Mazembe msimu uliopita kwa asilimia wachezaji wengi ambao walisababisha mafanikio ya timu kufika pale nusu finali, wengi hawapo sasa hivi ndani ya timu kwa asilimia kubwa. Unamwongelea Philly Traore, ambaye Philly Traore ndiye alikuwa mfungaji bora kwenye Linafoot, lakini pia ndo alikuwa mfungaji bora wa TP Mazembe takriban magoli 19 kwenye ligi. Sasa hivi yuko Libya pale Aswel Club. Lakini unamwongelea Philip Kinzumbi, huyu unajua wewe mwenyewe pia utakuwa unamfahamu vizuri tu. Unakumbuka performance yake kwenye michuano ya CAF, ilikuwa ni performance bora sana, lakini sasa hivi hayupo ndani ya timu. Unamwongelea Zemanga Soze, msimu uliopita alikuwa na msimu bora zaidi, lakini sasa hivi ni in and out, haanzi hata kwenye kikosi, anacheza mechi chache. Kabwiti ndio huyo sasa hivi unaona mpaka anamfanyia rotation kwa sababu Oladapo anakosekana. Kwa hiyo kuna muda anacheza kama kiungo wa chini, kuna muda anacheza kiungo wa juu, lakini kwenye kutumia makosa ama kuto kutumia makosa inategemeana na ufanisi katika mchezo husika, kwa sababu nakupa mfano Jessica, kuna timu ambayo inaweza ikawa yenyewe katika michezo yao mitano iliyopita wakawa na wastani mzuri wa kutengeneza nafasi na hawazitumii. Inategemeana tu na siku hiyo pia, labda Mazembe atakapocheza na Young Africans, inategemeana nafasi zitakazotengenezwa ni ngapi na ufanisi utakuwa katika wastani upi. Kwa hiyo ukiziangalia hizi timu zote mbili ni kwamba watu wanaipa tu tahadhari Young Africans, lakini hata TP pia wanapaswa kuwa na tahadhari, kwa sababu katika michezo miwili aliyoicheza, yes, ana alama moja, amefunga goli, lakini bado TP ni miongoni mwa timu ambazo zinafikika kirahisi ukifuatilia michezo yao, na wenyewe pia wanafikika, na sio kwamba wafungiki, wanafungika. Na mfano mimi naweza nikakwambia washambuliaji waliopo TP sasa hivi sijawafuatilia vizuri, lakini sio washambuliaji hatari kama ambavyo alikuwa Philly Traore ama kama ambavyo alikuwa Samba alitoka Horoya, nafikiri kama sio ni Kamara pia. Kuna mtu anaitwa Kamara ametoka na Ndiaye kutoka Horoya. Kwa hiyo hawana hiyo safu tishio ya ushambuliaji kama ambavyo kulikuwa kuna muunganiko wa Kinzumbi, Kabwiti pamoja na Philly Traore msimu uliopita. Lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji wengine nimekutajia wakina Ibrahim Keita wanakosekana kwenye timu kwa wakati huu. Kwa hiyo ni timu ambayo na yenyewe pia wakijiangalia hivi wanagundua ni kwamba yes, tumefanya kazi kubwa msimu uliopita, lakini wale key players baadhi hawapo na baadhi viwango vyao viko sawa sawa. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kuwa ni faida kwa Young Africans.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku kwanza tunazungumzia namna ya utengenezaji wa nafasi, lakini umeuliza namna ambavyo TP Mazembe wanacheza. Mazembe Jessica atakuwa nyumbani, na ukiangalia mchezo wake aliocheza nyumbani dhidi ya MC Alger ni Mazembe ambayo nilikuwa namsikia Evans hapa siku wakati tunaangalia huo mchezo, alizungumzia takwimu kwamba Mazembe ametawala mchezo kwa kiasi kikubwa. Katika kutawala mchezo, unaweza kutawala mchezo kama ambavyo anatawala City sasa hivi na usitengeneze nafasi au ukatengeneza nafasi na usifanyeje,
Usizitumie.
Usiutumie.
usizitumie. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Mazembe akiwa nyumbani, you need to know kwamba wenyewe watakuwa more open, watakuwa wazi sana. Na timu inapokuwa wazi means inataka kupata goli na kumshambulia mpinzani muda wote. Kwa hiyo hii inabakia sasa kwa Ramovic.
Kwani ukiwa nyumbani ni lazima ucheze hivyo? Si wanaweza pia na wao wakaamua kwamba sisi hatutaki kucheza hivyo, tunasubiri nyie mkija mkosea, si tuende.
Unachosema uko sahihi, lakini tunaangalia takwimu katika michezo ya nyumbani ni kitu gani mara nyingi huwa anafanya na kitu gani mara nyingi huwa hafanyi.
Okay.
Ndiaye akiwa nyumbani Huwa yeye anajiachia, na hata akiwa ugenini Ndiaye hawezi kupaki basi, kuna muda anajiachia, anaweza akapaki basi, lakini kuna muda akiamua kufungulia booster mnakuwa katika kipindi kigumu. Kumbuka huyu ndo Ndiaye ambaye alikuja na Horoya iliyofungwa goli 7 na Simba Sports kama unakumbuka. Ni Horoya ambayo ilikuwa anacheza kama yeye ndo Benjamin Mkapa pale, yeye ndo nyumbani.
Ndio nyumbani kwake.
Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba angalia approach ambayo ilitumia kucheza na Petro Atletico de Luanda msimu uliopita. Unajua ni mechi ambayo ilikuwa open sana. Yaani Atletico anakuja, Mazembe akipata moment na nyewe anaenda. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao unategemea makocha wote wawili wataandaa vipi timu. Issue ya kutumia nafasi inabakia kwa wachezaji wenyewe. Ukiangalia Young Africans, meza nikakwambia unaweza ukapata mashaka kwamba je, wanaweza kutumia kweli nafasi, kwa sababu ndio timu ambayo naamini kuanzia kwenye ligi yetu ni miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi lakini wameshindwa kuzitumia.
Kuzitumia.
Yaani rate ya nafasi zinazotengenezwa na matumizi haviendi sawa sawa. Kwa hiyo pia nakupa mashaka hata kwenye michuano ya kimataifa, mchezo wa mwisho zimepatikana nafasi mbili ambazo hazikuwa nafasi za wazi moja kwa moja. Cross ya yao kama unakumbuka, kipa alicheza kwenye mechi yao dhidi ya MC Alger, na shambulizi ambalo lilitengeneza kina Chama dakika ya mwisho kabisa akashindwa kutumia.
Ndio.
Kwa hiyo kama timu ilikuwa inatengeneza nafasi na hazitumiki, na sasa hivi tunaona grafu yao inavyoonyesha ni kwamba hata utengenezaji wa nafasi ni duni ndani ya timu.
Kutumia.
Hali sio nzuri. Kwa hiyo tunaanza kujadili matumizi ya nafasi, kumbe hata utengenezaji wake ni changamoto.
Ni changamoto.
Injinia Hersi Said, rais wa Young Africans, huyu ameweza kufunguka maandalizi yao kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa tatu kwa upande wa Yanga kunako kundi lao ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa wanaenda kwenye mchezo huo wakiwa na rekodi mbaya ya kupoteza michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani wakitandikwa mabao 2-0, lakini pia wakiwa ugenini dhidi ya MC Alger huko Algeria wakachezea pia kichapo cha mabao 2-0. Kuelekea mchezo wa tatu dhidi ya TP Mazembe, Engineer Hersi Said ameweka wazi kwamba wanajiandaa vyema, lakini kubwa zaidi wanamuomba Mungu aweze kuwasaidia aweze kupata matokeo ambayo yataenda kuwa bora kwa upande wao, matokeo ambayo yatakuwa mazuri kwa upande wao, matokeo ambayo yatawafanya waanze kuzichanga karata zao vyema kuelekea kupambania kufuzu michuano ya Afrika, kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mambo ndo yako hivyo, Young Africans ikiwa tayari wamekwisha kutua DR Congo, maandalizi yao yataenda sawa leo ikiwa ni Jumatano, lakini ikiwa ni Alhamisi, Jumamosi ndiyo mbungi ambayo itaenda kupigwa tarehe 14. Yanga watashuka dimbani kuhakikisha kwamba wanachanga karata vyema katika michezo minne ambayo imesalia hadi hivi sasa kwa upande wao, kuhakikisha kwamba wanatoka na matokeo yaliyo bora kwa upande wao, kuleta matumaini kwa mashabiki ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam hadi DR Congo kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wao na kuwaweka katika nafasi nzuri ya kufuzu michuano ya kufuzu hatua ya robo fainali, kitu ambacho kwa upande mwingine wengi wameonyesha kukata tamaa kwa mwenendo wa kikosi cha Young Africans. Kwa upande wako unatazamaje kuelekea mchezo huu dhidi ya TP Mazembe? Young Africans wataenda kurejesha furaha kwa mashabiki na kuona kwamba kuna mwanga wa kuweza wao kufanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu ili kujipanga vyema katika michezo mingine mitatu ambayo itasalia, kuondoka na alama muhimu ili kutinga hatua ya robo fainali. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.